J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Yes, ni siku nyingine tena tuko hapa Posta, niko na NASSORO na jezi yake ya Young Africans. Bila shaka hao Young Africans jana wamejipa pointi, wamejipa ushindi. Ndio maana umeona NASSORO amevaa jezi yake ya Young Africans ya msimu huu, ana wasiwasi, anatamba nayo town. Sasa tunaenda kuongelea kile ambacho kimetokea katika mchezo wa jana. Yaani jana kulitakiwa kuwe na derby ya Kariakoo, lakini bodi ya ligi wakaweza kutoa tamko kwamba mchezo umeahirishwa mpaka tarehe nyingine ambapo utapopangwa. Maoni ya NASSORO ni yapi? Endelea kuwa nasi, lakini pia toa maoni yako hapo chini na subscribe pia kupitia YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. NASSORO bwana, Ramadhani karimu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia mwezi wa Ramadhani kukutana tena, ila tuna majonzi makubwa sana ndani ya nchi yetu.
Majonzi makubwa sana.
Hii ni nchi kuna upande wa mpira ni ya ajabu mno. Sijawahi kuiona kama nchi.
Na wadau wa soka mkutegemea kama leo ungekuwa mna majonzi. Watu walitegemea leo mmoja ingekuwa na huzuni, mmoja furaha, lakini kila mtu ameamka na majonzi. Au nyie upande wa Young Africans ndio mna majonzi?
Labda nikuambie kila siku mimi naongea na mimi hapa kila siku nasema mimi kwa sababu sio kiongozi wa timu, si ushaleo maana mimi kufungiwa siwezi kufungiwa. Si ushaleo wala hawezi kuniita. Wataniita mimi kama nani?
Lakini wewe unaweza kufungiwa kama mwanachama?
Mimi nakwambiaje? Mimi mwanachama nafungiwa na klabu yangu, sifungiwi na shirikisho. Si ushanielewa? Kwa hiyo sisi tutaongea ukweli, hatutaogopa chochote kila siku.
Kwani wewe hujawahi kusikia shabiki anafungiwa kwenda uwanjani?
Kama kwenda uwanjani umefanya makosa uwanjani, kama kwenda kuambiana ukweli, mtu hawezi kukufungia. Inabidi tuambiane ukweli na serikali ikae itizame hii. Au kama vipi tufungiwe kabisa kuliko kunajisi mpira.
Yaani mfungiwe kivipi? Mjitoe kwenye ligi?
Bora yani hii Tanzania ifungiwe kuliko tunavyonajisi mpira.
Mpira wa miguu siwepo.
Usiwepo kabisa Tanzania kuliko kunajisi mpira. Alafu tunakaa tunajisifia, sawa, sisi tupo nafasi ya 4 sio ya 6. Kila siku Babu Ali nakwambiaga, ukaona nibishia. Hii sisi tunajipeleka huko wanapotaka kwenye sifa, si hatupo, hatuna sifa hizo. Unaenda kukiona kitu jana cha ajabu wanachokifanya bodi ya ligi na shirikisho. Hani cha ajabu duniani hakuna.
Lakini NASSORO, zengo lilianza kabla mchezo. Young Africans ilionekana video mkizuia Simba Sports Club kuingia uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa, kwenda kufanya mazoezi ya mwisho ambayo kikanuni inaonekana haya mazoezi alikuwa na haki nayo Simba kufanya. Sasa zengo limeanzia hapo NASSORO mpaka kufikia kwenye bodi ya ligi. Sasa hivi mnatoa tuhuma bodi ya ligi.
Safi sana Babu Ali kuniambia, na mimi nataka mashabiki wangu wafaidi kitu gani NASSORO anacho na kitu gani NASSORO anajua kwenye mpira. Na ndio maana nikakwambiaje, sisi shirikisho limepuyanga mno. Si ushaelewa? Kanuni za mpira zilivyo, hiyo kanuni wanaosemao, kanuni za mpira zilivyo, timu mgeni anatakiwa afanye mazoezi baada ya siku moja ya mechi, tena muda ule ule wa mechi. Hilo sikukatali, ni sahihi kabisa, kanuni ya mpira ipo. Ila anaendaje huyu mgeni kwenda kufanya mazoezi? Inabidi mgeni, sawa, anamwambia timu mwenyeji, sawa, anamwambia kamishina wa mchezo, na kamishina anamwambia meneja wa mchezo. Kwa sasa hivi wageni wetu muda fulani watakuja. Je, hao watu waliogoma wamefanya hivyo?
Taarifa zilikuja kwamba meneja alikuwa hana habari wa uwanja na
Sahihi. Sasa sababu alinopotaka hapo, maana meneja kama anakuambia hana taarifa, maana hata uongozi wangu umesikia taarifa likopo hawana. Sasa mwenyeji anaendaje? Mgeni anaendaje uwanjani bila mwenyeji wako taarifa hana, meneja uwanja hana taarifa, unaendaje uwanjani? Sawa? Maana hapo ni yani kaenda kinani kimakosa.
kwani mwenye mamlaka kutoa taarifa ni nani?
Mwenye mamlaka, sawa, mgeni anatoa taarifa kwa mwenyeji wake. Mimi nakuja kwenye uwanja wako kufanya mazoezi, na kwa kamishina wa mchezo, sawa, na meneja.
Ndio kanuni za mpira zilivyo. Hapo hapo kanuni ya mpira ipo, kama umezuiliwa. Sisi ipo tunaona Waarabu wanafanya. Simba mwenyewe kawahi kuzuiliwa mechi na Zamaleki. Sawa, alisusa. Mechi ilivunjwa. Mechi zilichezwa. Baada wewe umezuiliwa, sawa, unaandika barua. Ile barua unaipeleka shirikisho. Shirikisho masaa 72 yatakaa. Yakishakaa masaa 72 mechi haivunjiki. Mechi inachezwa. Si ushanielewa Babu Ali? Ikishatoka hapo anakuja kupigwa faini yule alokuzuia wewe kuingia kufanya mazoezi. Anapigwa faini. Faini yake ipo milioni 2 mpaka milioni 5. Hiyo faini ipo milioni 2 mpaka milioni 5. Ninachosikitika, sisi hatuna shirikisho, tuna wajanja na wauni. Kuna wajanja na wauni. Simba baada ya usiku kutuma barua ya kuvunja pambano, maana hataingiza timu, asubuhi bodi ya ligi waliposti ile siku imefanyaje, imewadia. Maana ile siku imewadia, maana mechi sipo. Kwa hiyo watu wote wa Tanzania wote wakajua mechi ipo. Saa 7 mchana wanakuja tena hao bodi ya ligi wanakuambia mechi imevunjwa. Sasa unaona kweli kuna uongozi hapa? Tunatoa angalizo kwa viongozi wa Yanga Afrika. Hili tunatoa angalizo kwa uongozi wa Yanga Afrika. Sisi tunajua mechi na Simba imekwisha. Sisi watu wa Yanga, na jana tumetoa tamko na leo tunaendelea kutoa tamko kwa uongozi wa Yanga Afrika. Sisi mechi na Simba kama wanachama wa Yanga Afrika, mechi ishakwisha ndani ya mwaka huu. Sisi hatuna mechi tena na Simba.
Kwa hiyo ikitokea mmepangiwa tarehe nyingine ya mtu peleka timu uwanjani,
Kama uongozi wa Yanga utapeleka timu, basi na wao kukaa ndani ya Yanga Afrika kushafika mwisho.
kambali sasa wana Yanga.
Bila kushikishana adabu hatutaendelea kimpira. Si ushaelewa? Bila kushikishana adabu mpira utakuwa tuna unajisi.
Sasa bingwa anapatikana vipi bila huu mchezo kutumia?
Kwa nini jana mpira jana umevunjika una sababu? Duniani mpira unavunjika, sawa Babu Ali, kuna sababu za kuvunjika mpira. Kama rais amefariki, kama nchi na vita, kama mvua imenyesha, sawa, inazuia mechi kuchezwa, na ajali, ndio mechi zinafanya zinaahirishwa. Jana imeahirishwa mechi kwa sababu gani? Tuambie shirikisho, tuambie mechi imeahirishwa kwa sababu gani? Kwa sababu kama timu imezuiliwa isifanye mazoezi, bado siku moja ya mechi wanaenda kupigwa adhabu watu waliozuiliwa, na adhabu yake milioni 5. Sawa.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa tayari mpigwe adhabu kwa sababu mmewazuia Simba, lakini mechi ichezwe.
Kwa barua ya Simba ukisoma, Yanga haijafanya fujo na wala Yanga haijawazuia Simba. Barua yao yenyewe kaiangalia, kairudie mara mbili Babu Ali. Barua ya Simba inazungumzaje? Wao wamefika uwanjani, sawa, meneja wa uwanja anazungumza, hana taarifa kama kuna timu itafanya mazoezi. Si ushaelewa? Meneja wa uwanja anaongea, hana taarifa kama timu itafanya mazoezi. Si ushaelewa? Kutoka kwa nani? Kwa kamishna. Kwa hiyo maana yake Simba hawakutoa taarifa.
Na wale mabouncer walikuwa wanazuia.
Sawa. Mabaunza wa Yanga baada ya kusikia taarifa ya meneja anaongea, wakasema sasa hao kwa nini wanalazimisha kutaka kuingia? Haiwezekani kuingia. Kwa hiyo pale mwenye kosa nani? Mwenye kosa maana yake wanalo shirikisho, meneja wa uwanja yupo chini ya kamishna wa mchezo. Kamishna wa mchezo sio anatolewa na shirikisho. Sawa. Kwa hiyo maana yake shirikisho ndio wameharibu mechi hii.
Kuna watu wanasema Young Africans ya kufanya kitendo cha uungwana kuizuia Simba kufanya mazoezi ya mwisho ni kitu ambacho kinafahamika,
Yanga sio meneja wa uwanja. Uwanja una meneja na una kamishna wa mchezo. Hii inabidi Watanzania tukae sawa. Sawa, tukae sawa na tuongee. Uwanja kanuni ilivyo, nimekuambia Babu Ali. Timu ngeni ikitaka kwenda kufanya mazoezi, sawa, lazima imwambie timu mwenyeji. Maana timu wanaomiliki uwanja, bwana mimi saa fulani nakuja kufanya mazoezi. Anamwambia meneja wa uwanja, sawa, na kamishna. Kwa sababu unapoenda kufanya mazoezi wewe lazima kamishna awepo. Kwa hiyo mechi jana juzi Simba walivyokuja usiku kamishna alikuwepo? Sasa usiuni. Hii ni mipango ya Simba na shirikisho.
Lakini Nasoro, haya mambo yameshatokea kwenye dabi nadhani ya hapa pia kwa miaka ya nyuma, na mechi zikapangwa tarehe zikarudiwa. Kwa nini hii imekuwa ni ngumu sana nyie wana Yanga mnasema isirudiwe?
Ewa, mechi iliyokufa Yanga na Simba sio kama hivi. Ujue inabidi tuwekane sawa, tusitaki kudanganyana. Mechi ya Yanga na Simba ilikufa kwa sababu mechi ilipangwa saa 10 jioni ndani ya Miezi 6 kila mtu anajua mechi saa 10 jioni. Ilivyofika saa 10 jioni, saa 9 bodi ya ligi wanabadilisha muda. Sawa? Wanapeleka saa 11. Kikanuni haipo.
Nani alikuwa nyumbani kwenye mchezo?
Hiyo nyumbani. Nyumbani alikuwa Yanga Afrika. Si leo inabadilishwa muda. Yanga akasema hakuna hii, mbona kanuni mnabadilisha? Yanga saa 10 akatia timu. Baada ya kutia timu akatoka akaondoka. Saa 11 Simba wakaja. Mechi ikaja ikapangwa tena. Kwa hii ni shida ya shirikisho.
Hiyo mlikubali kucheza.
Sawa? Ile kwa sababu ya muda na shida ya nani? Ya shirikisho. Kwa hiyo shirikisho lina shida kwenye ligi yetu. Shirikisho ndio inaharibu ligi yetu. Kwa sababu haiwezekani eti klabu inakuja kukutingisha unatingishika. Haiwezekani hata siku moja mtoto akawa na nguvu ndani ya nyumba.
Wana Simba naona kupitia msemaji wao wamejipongeza bwana, wanasema klabu yetu haiyumbishwi, lakini kiukubwa wanajivunia klabu yao. Umeona, umepata nafasi ya kuona maandiko yao.
Kama wana Simba wanazungumza hivyo ni wajinga na akili hawana, kwa sababu kama kiongozi wa Simba anakuja kuongea hivyo, na ndani ya nchi hii inaonyesha kabisa kuanzia shirikisho mpaka viongozi wa vilabu hawana thamani kwa mashabiki. Na hawajui shirikisho wanaishi kwa ajili ya mashabiki. Hili inabidi tuliongelewe mashabiki, kwa sababu shirikisho linakaa pale kwa ajili ya mashabiki. Ukija kujumlisha mapato ya ligi mzima ndio shirikisho mishahara yao wanaopata. Leo inakuwaje shirikisho inawanajisi mashabiki? Inakuja kwa wanajisi mashabiki kwa sababu gani? Sikiliza nikusimulie babu Ali. Mimi nina rafiki yangu wawili wametoka Marekani, wana siku ya 5 hapa wamekuja kuangalia dabi. Kutoka Marekani mpaka hapa wanakaa siku 5, wametumia gharama bei gani? Alafu unakuja saa 7 mechi inavunjwa. Kuna mashabiki wametoka Mbeya, kuna mashabiki wametoka Shinyanga. Sawa? Kuna mashabiki wametoka karibuni na mipakani. Kuna mama mmoja wa Simba kama ulikuwa unamuona jana anaongea analalamika, kawachangisha watu hela. Jana wamefika uwanja wa Benjamin William Mkapa, watu wanamwambia wewe umetutapeli. Hawa mashabiki unawaweka wapi? Nyinyi mnavunja mechi saa 7, hawa mashabiki wanalipwa nini? Kuna wafanya biashara wamekaa pale, sisi wengi tumesoma kwa ajili ya kuuzwa vitumbua na mama nitilie 99% wa Tanzania. Jana kina mama wamekuja wanafanya biashara watoto zao wakale. Unakuja kuvunja mechi, wale kina mama wamepata hasara, wanalipwa na nani? Hili lote shirikisho hawajaangalia.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.